Twende tukashuhudie ule ushuhuda ambao umepita ndani ya miezi 6, na leo tumekuja tena kushuhudia ule ushuhuda ambao mtumishi wa Mungu Zakayo alikuwa haongei na sasa anaongea. Unajisikiaje siku ya leo kumuona mtumishi wa Mungu Anthony Mkane pamoja na timu yake yote kuingia katika viwanja vyako na katika kazi yako ya siku zote? Unajisikiaje mtumishi wa Mungu?
Najisikia amani sana, yani kwa kweli siamini, yani naona kama yani sioni, lakini ninaona kusema kweli Mungu yupo. Kweli naona watumishi wote wapo hapa na Bwana Anthony mtumishi yupo hapa. Kwa kweli siku ya leo na furaha sana sana sana, kwa kweli yani sana.
Amina. Na je, ulishawahi kuwaza kuna siku mtumishi anaweza kafika katika viwanja hivi au nyumbani kwako?
Sijawahi waza, yani sijawahi waza, yani sijawahi waza kabisa, yani kwa kweli nimebaki yani nashangaa, yani najiuliza mwenyewe kusema Mungu kwa siku ya leo kwa kweli amenitembelea, ameniona kweli. Yani si amini kama ni kweli, yani ndio maana hata Mungu naye anasema hivi, huwezi amini linalotokea, lakini ndivyo linavyotokea, ndio hivyo hivyo, ndio hivi kama siku ya leo limetokea hivi.
Amina, amina, ubarikiwe sana na utakiwi kushangaa wala kujiuliza, na hivi ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo. Mtumishi wa Mungu leo ameamua aje angalie, aje ashuhudie. Je, kile kitu ambacho ulikipokea tangu miezi 6 sasa imepita, je, kinaendelea kudumu kwenye familia yako? Hebu tuambie baba, je, ule ushuhuda uliopokea ndani ya miezi 6 sasa imepita, je, unaendelea kudumu kwenye familia yako?
Kwa kweli yani tupo vizuri na hakuna tatizo lolote tangia apokee, yani ni amani, Mungu anatawala, yani hakuna jambo lolote linalotokea tangia tufunguliwe.
Amina. Na mtoto wako alikuwa na changamoto ipi labda?
Kwa kweli mtoto wangu yani alikuwa anasoma shule ya sekondari Wanging'ombe. Inapofika mitihani, siku anapofanya mitihani, anapomalizia anadondoka tu, anazimia. Nikifika hospitali anatibiwa, anapewa madilipu tu, lakini haionyeshi ugonjwa wowote na hapewi dawa yeyote, unaruhusiwa. Lakini
Na hapo kipindi unampeleka hospitalini, na je, walikuwa wanasema shida ni nini?
kwa kweli wakasema shida hamna yeyote, hawaioni shida yeyote, isipokuwa wao walikuwa wanasema bwana, itakuwa ni upande wa vinywa, niende kwenye hospitali makubwa, niende wakachunguzwe hicho kinywa.
Kwa sababu
lakini kwa sababu alikuwa haongei.
Kwa ina maana alikuwa akidondoka inakuwa yani haongei, na hata kama akiinuka inakuwa bado haongei.
Yani akidondoka ni moja moja sawa kama mtu amekufa, yani kama amekufa, yani amezimia kabisa, yani unampeleka hospitalini anakaa siku 3 mtu hazinduki. Unaona, atakapozinduka ndio hiyo hali inakuja, yani haongei kabisa. Unaona, haongei kabisa. Kwa hiyo sasa pale
Kwa hiyo ina maana hizo siku 3 anakaa bila kuongea.
Ndiyo.
Wewe kama baba ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya mno, na hizo siku 3 zinakuwa yani ni hospitali, na maana nikirudi naye nyumbani, nilivyorudi naye nyumbani nilikaa naye siku 5 bado si, yani haongei. Unaona? Baada ya hapo nikaenda kwa mtumishi Anthony Mkane, akapewa huduma ya maombezi, akafunguliwa, akaanza kuongea.
Jamani, anaongea sio kesho. Sio lini? Rudia tena, sio kesho. Sema Mungu sio wa kesho. Mungu ni wa jana na leo na kesho. Kwa hiyo haanzi kutenda kesho. Haya, naomba msubiri kidogo. Sema moja, alafu mbili. Tunaposema saba, tunasema Zakaria. Wabariki wewe peke yako. Kwa hiyo tunakuwa tunasema Zakaria. Umesikia na tunaanza moja, tano kwa Yesu, sita kwa Yesu, sita kwa Yesu, saba. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. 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 Zekaria, sema Yesu.
Kusoma uwe nani?
Doctor.
Moja ambalo lilitamkwa siku ile madhabahuni kwamba mtoto wako anaenda kuongea sasa hivi, unalikumbuka nilisemaje?
Nakumbuka kusema uliniambia kusema mtoto wako atakwenda kuongea. Kwanza huyu mtoto tangia hajaanza, yani alipozimia hajaongea siku ngapi? Nikasema siku 5. Na mimi ilikuwa likizo na mimi tangia aendage shuleni ndio niliongea naye, lakini ndani ya siku 5 akiwa nyumbani, lakini hospitali alikaa kama ni siku 8.
Ndio.
Haongei, naangalia tu, ila tu anafanya kazi vizuri, anakula vizuri, yani kuongea ndio haongei.
Ila kuongea haongei.
Ndio ikawa shida hapo, ndio mimi nikasema hapana. Mtumishi alivyosema sasa atakwenda kuongea. Basi alivyofanyiwa maombezi, basi pale akasema haya, mpe maiki, ehe, unaitwa nani? Anampa maiki, akaongea, naitwa Zakaria Kiyeyeu. Basi mimi nikajana furaha na furaha sana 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 sana. Na akaniuliza kusema mimi unanifahamu? Nikasema mimi sikujui.
Ndio.
Uliwahi kuniona sehemu? Nikasema mimi sikufahamu.
Ndio.
Ehe, imekuwaje mpaka unafika hapa? Nikasema kwa kweli nilisikiliza, ni mwepesi sana kusikiliza redio.
Ndio.
Kuna ushuhuda mmoja, mama mmoja wa halali huko, nikaona sasa natoa ushuhuda ule.
Ndio.
Kwa hiyo sasa na mimi nikafarijika kusema ngoja niende, na mimi ngoja niende, litawezekana.
Na mimi ngoja niende.
Sasa ili kama ni dogo mwenzangu, kama ni kubwa, sasa kwani ishindikane? Na itawezekana, ngoja niende.
Na kweli kawezekana.
Kwa kweli.
Na siku ile nakumbuka ulilia machozi sana. Kitu gani kilisababisha ulie machozi mtumishi wangu?
Kwa kweli nilitiwa na mshangazo mkubwa, kwa sababu mimi mwenyewe kama tunavyojua sisi wanadamu, kwa kweli kumtegemea Mungu sio rahisi sana, lakini Mungu anaweza kila jambo. Isipokuwa nilikuwa siamini, mimi mwenyewe nikawa nimeanza kuhangaika jinsi ya mtoto, kuhangaika kwa waganga huko ili apate uponyaji, Sasa nimehangaika kutupa hela nyingi nyingi,
Ndio. Apate kuongea.
Umetumia gharama shilingi ngapi?
nimetumia kama 470,000 hivi. Kwa hiyo sasa nilivyoona hamna mafanikio yoyote, nilivyofika tu nyumbani, hata kwanza moyo wa kusema mtoto zile dawa nilizochukua nifanyeje, nikatupa.
Ndio.
Nilivyotupa nikasema hapana, ngoja niinuke niende. Kwa kweli pale machozi mimi yalikuwa yanatoka, yani nilikuwa nawaza kusema kwamba yani hela yangu ile niliyoitupa ni bora yani ningepeleka kanisani. Unaona, nilikuwa na uchungu kusema Mungu anaweza, sasa kwa nini nipate tabu?
Ndio.
Ndio hicho mimi nilikuwa nalia kwa uchungu sana kusema kumbe Mungu anatupenda sana.
Asante sana.
Amina. Na
Na tangu hapo mpaka sasa kijana wako amepata shida tena ya kuongea?
Hapana, yani hajapata shida yoyote, yupo vizuri, yupo safi, anafanya kazi safi, yupo sawa kabisa, hana shida.
Asante. Mama yake mzazi pamoja na wewe baba mzazi, mnawaambia nini wale ambao wanawasikiliza wenye shida mbalimbali na changamoto, wanashindwa kuchukua hatua ya kuondoka mahali walipo wafike Makambako katika kanisa la Forward in Faith nyuma TANESCO ambako mtumishi wa Mungu Anthony Mkane yupo ambaye anaongea sasa hivi?
Mimi nasema hivi, hii dunia tusipende ulimwengu wa dunia kufata ya dunia.
Ndio.
Tumtafute Mungu alipo.
Ndio.
Kwa kweli mtu yeyote mwenye tatizo gumu linalomshinda linaloshindikana aende kwa mtumishi Anthony Mkane pale nyuma ya TANESCO Makambako.
Ndio.
Kweli atapokea utukufu wa Mungu, ataponywa, asihofu na lile ambayo analo.
Dogo Zakayo, umekuwa mbaba.
Nimekuwa mbaba.
Tangu kipindi kile unakuja ulikuwa mtoto mtoto, sasa naona umekuwa baba wa nguvu.
Nimekuwa mbaba kabisa.
Kwa hiyo sasa kazi zote unazipiga, yani uchagui kazi.
Hata kazi zote nazipiga yeye.
Kwa hiyo ina maana hata baba akitoka unabeba ile nafasi ya baba.
Anaichukua.
Kwa hiyo unataka kubeba cheo cha baba moja kwa moja.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Barikiwe sana.
Asante.
Unajisikiaje kuiona timu ya ushuhuda imekufuata eneo lako la kazi na nyumbani pia, umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri na nimehisi ni mtu mwenye furaha zaidi.
Amina. Hiyo furaha yako umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri na kwa uzito mkubwa sana.
Kwa uzito mkubwa sana.
Ndio.
Na je, vile ulivyokuja kanisani siku ya kwanza ukapokelewa, ukafanyiwa maombezi na ukapokea uponyaji, je, nini umepata faida gani baada ya kupokea ushuhuda?
Nimepata faida nyingi sana na mapokezi nayo niliyopokea yalikuwa ni mazuri zaidi. Watu wakarimu na wenye wema zaidi.
Na kipindi hicho unakuja uwezi kuongea, ulikuwa uongei kwa muda gani?
Kipindi kile nachokuja nilikuwa siongee kwa wiki moja.
Kwa wiki moja. Hiyo wiki yote ulikuwa huongei kitu chochote, yani we ni mtu wa ishara tu.
Ndio, lakini nilipofika pale nikaombewa, ndo siku hiyo nikaanza kuzungumza tu pale pale kanisani.
Na ulivyofika kanisani mtumishi alikutamkia kitu gani?
Aliniombea pale nikapona pale pale.
Alikuombea, hakutamka kitu chochote mtumishi wa Mungu?
Alitamka.
Alitamka kitu gani? Kitamke kile ambacho mtumishi wa Mungu alikutamkia.
Kwa sababu kipindi kile aliniuliza, alisema wewe katika maisha yako nataka uwe kama nani? Mimi nikasema mimi natamani wewe.
Yaani hapo tayari ulikuwa unaongea au bado?
Kwa pale ndio nilikuwa naongea.
Yaani mimi nataka kile ambacho pale ulikuwa huongei, mtumishi wa Mungu alikutabiria kitu gani?
Yeye alisema nitaongea muda huu kanisani hapa hapa.
Alikuitaje?
Aliniita pale Zakaria, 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 nikaitika.
Alitamka tu Zakaria.
Alitamka hivyo kama mara tatu sijui mara nne ndo nikaanza nikaitika.
Amina. Na baada ya kupokea ule ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, ulikuwa uongei na sasa unaongea ndani ya miezi 6. Je, kuna changamoto yoyote ulikuwa unaipitia?
Changamoto kwa saizi hamna changamoto saizi haipo, saizi nipo safi kabisa kama mnavyoona.
Kwa hiyo ina maana tangu uanze kuongea ile siku mpaka leo unaongea vile vile.
Naongea vile vile na tatizo lile
Hali haijajirudia tena.
Ndio. Haijajirudia.
Je, unajisikiaje labda baada ya kufanana na wenzako?
Najisikia vizuri kabisa.
Sababu ni nini mpaka hiyo sauti ilikuwa haitoki?
Sababu hata mimi nilikuwa sielewi, lakini nikajikuta ni mtu wa hivyo hivyo tusiongei.
Kwa hiyo ilitokea tu.
Ndio nilikuwa sielewi.
Ulikuwa uumwi?
Hamna, yani ni kinywa tu kilikuwa hakitoi maneno.
Kinywa tu kilizimika. Na baada ya kuzimika hicho kinywa, ulitumia njia gani nyingine ili kinywa chako kirudi kwenye hali yake?
Ndio hivyo, baba akafanya utaratibu hapo, akaona nini namba za mtumishi wa Mungu Anthony Mkane akazipata, ndo akanipeleka kanisani.
Kabla ya kumtafuta mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, baba alitumia njia gani nyingine?
Kutumia njia yoyote ile, basi tu ni maombi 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 basi.
Na baada ya kumtafuta mtumishi wa Mungu Anthony Mkane ukafanyiwa maombezi.
Nikafanyia maombezi ndo hapo nikapona kabisa.
Amina, ubarikiwe.
Amen.
Hakuna kwa Mungu kubwa wala dogo, yote yanawezekana.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki sana. Sisi mimi kama mtumishi wa Mungu Anthony Mkane pamoja na wenzangu ambao nimetembea nao wote, tunataka kukuaga, tunaondoka sasa hivi kurudi Makambako kwa ajili ya kwa ibada siku ya kesho.
Amina. Mimi nashukuru sana kwa kunijia mimi kunitembelea, kwa kweli mimi mtumishi wenu.
Ndio.
Ninasema asante, sina la kusema zaidi.
Amen.
La kushukuru. Mungu awatangulie, Mungu mwendako mkanyagapo, Mungu akawafunike kwa damu yake.
Amen.
Ninawaombeni sana, Mungu awalinde mfike salama.
Amen. Amen. Amen.
Karibuni na siku nyingine.
Asante sana.
Ili nipate kufarijika.
Asante sana.
Hata misi yani nashukuru Mungu jinsi alivyofanya.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Na Mungu aendelee kukulinda kwa kile ambacho umekipokea. Tunaamini Mungu ataendelea kufanya kwa ukubwa. Amina.
Amina.
Amina. Ubarikiwe sana.
Mungu awalinde mfike salama.
Amen. Amen. Amen.
Karibuni.